Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba bwana, kuna hii show ya Netflix ambayo imeanza kuruka kwa mara nyingine tena. Huu ni msimu wa tatu. Tulikuwa tunadhania kwamba ni msimu wa pili, huu ni msimu wa tatu actually. Kama utakuwa unafuatilia basi utakuwa unaelewa kwamba season 1 iliisha, season 2 Diamond ndo akaanzisha drama za kuwa katika mahusiano na Fantana Mixer kumnyonya mate, jambo ambalo lilikuja lilimkera sana bibi Zuhura. Zuchu alimind na mpaka kuvunja TV na kila kitu ambacho kilikuwepo nyumbani kwa Diamond. By the time ambayo hilo tukio linatokea linaruka Netflix, Zuchu alikuwa nyumbani kwa Diamond na akashuhudia hizo habari live. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini ukiachana na hiyo issue, kitu kingine ambacho kimekuja kuhappen bwana kuhusiana na sakata hilo ni kwamba hivi karibuni bwana ni kwamba mambo yamejirudia tena katika msimu wa tatu ambapo Diamond ameanzisha tena drama nyingine na Fantana, lakini pia kuna drama ambazo zinaendelea kati yake yeye na Zari. Kwa hiyo Diamond amekuwa kama vile ndo MVP, man of the match, most valuable player katika mchezo huo wa Netflix ambao ni reality TV show, lakini Diamond amejitahidi sana kutuaminisha kwamba ule ni mchezo tu, ni maigizo, kuna script. Kwa hiyo watu wasichukulie serious na wasi combine vitu ambavyo vinaendelea kule Netflix na maisha yake halisi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini ukirudi kwenye performance ya Diamond katika hiyo show ya Netflix ambayo inafahamika kwa jina la Young Rich and Famous Africa, ni kwamba Wakenya bwana wamekuja kumtoa dosari Diamond. Kama unavyoelewa kwamba Wakenya katika vitu ambavyo waga wanalinga navyo, waga wanasema kwamba wao ni wazungumzaji wazuri wa Kiingereza, lakini wenyewe nao pia hawawezi wakaongea sentence nzima ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, lazima watachanganya na Kiswahili. Kwa hiyo wako tu kama Wabongo, lakini wanadai kwamba wao wanajua zaidi Kiingereza na wamekuja kumkosoa Diamond kwenye show hiyo kwamba Kiingereza alichokizungumza wamejizuia kusema, lakini imebidi tu waseme, au vipi bwana? Sasa kuna baadhi ya mistari kama huu hapa.
We like each other, but we have somebody else.
No. Not we, you. Why you we, we?
Umeona bwana Diamond hapo amesema kwamba why you we we. Bwana ni kama vile yani amezungumza Kiingereza lakini amekizungumza kama Kiswahili. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha hoi watu wengi sana, lakini pia kuna baadhi ya mistakes za hapa na pale ambazo watu wamekuja kuzikosoa. Sasa nataka umsikilize huyu bidada ambaye video yake imeenda viral sana huko mtandaoni akiwa ndo kama vile kipaumbele, kimbele mbele front kuja kumkosoa Diamond Platnumz. Hebu sikiliza huyu dada alichokizungumza kuhusiana na performance ya Diamond katika show ya Netflix, hususan katika uzungumzaji wake wa lugha ya Kiingereza.
Anyway guys, acha niseme nitoke. Acha niseme nitoke. First of all, I really love what Diamond is doing. Anapeperusha bendera yetu. Kuhusu Zuchu, I'm not there. She made her decision. Lakini mmeangalia hii show? Mmeiangalia vizuri? Diamond anasema yeye ni prayer. He knows how to kick with woman. He knows how to handle woman. Lakini English. English is not English ingi. So kuna hii episode wapo restaurant na watoto wao wana sort issues zao za familia. Diamond akasema, "Not we, you. Why you always we we?" Alafu kuna muda yule Kifilwe, the name is I'll be serious now. So Diamond akaenda kwenye restaurant kumualika yule Kifilwe. Kifilwe, oh my God. Okay, yule dada anaitwa Kifilwe, right? Yeah, if I'm not mistaken. Akaenda naye restaurant, Fantana akatokea, akawa hana cha kujieleza, anajing'atang'ata. So Fantana akamwambia straight kwamba, "Okay, make your sentence make sense because right now you are not making any sense." Exactly, Diamond was not making any sense, not because that He doesn't know how to explain himself. He was making nonsense because of language barrier. And by the way, achana na Diamond, sauti ya Shakib wa Zari, I didn't expect sauti yake ndo ile. Ino, we sorry, Ino, we sorry. You guys, every time nikikumbuka siwezi. Anyway.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Huyu bidada bwana amebaki hoi, amecheka kupitiliza bwana, na kingine ambacho amekuja kuongezea amesema kwamba yani hakuwa anategemea kwamba Shakibu atakuwa na sauti ndogo kiasi kile. Unajua ukimtazama Shakibu anaonekana ni very buff dude, yani yuko na mwili mkubwa, lakini kasauti ambacho alichokuwa anakatoa ni kasauti fulani hivi kako very high pitched voice, unaelewa, yani ana kasauti kembamba, kitu ambacho watu wengi sana wamebaki hoi kuona kwamba imekuwaje bwana mtu ana mwili kama ule alafu anaongea kasauti kembamba vile. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu dada amecheka pia kuhusiana na hilo, baada ya kucheka kuhusiana na vitu ambavyo Diamond alivyokuwa anavizungumza vya Kiingereza vya kubananga bananga, lakini pia amecheka sauti ya Shakib. So hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, Kiingereza hakisaidii kitu cause sio mother tongue language, msingi ni kwamba anaongea Kiswahili vizuri, fantastic. Kwa mfano kwamba huyu dada mwenyewe pia Kiingereza alipata F. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kwamba bwana, huu ni upumbavu uliopitiliza. Kiingereza ni kitu gani? Watu wanajivunia lugha yao. Mmetawaliwa na Kiingereza, mbona ujanja wenyewe pia hakuna. Huu ni ujinga kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Yeah, of course Kiingereza hakimaanishi kwamba labda wewe ni mjanja au labda Kiingereza hakimaanishi kwamba wewe labda umesoma sana au labda una mafanikio sana au labda kuna vitu unavijua zaidi kuliko mtu ambaye hajui Kiingereza. Hapana, ni kwamba Kiingereza ni lugha tu, lakini watu wamekuwa wanaikiabudu sana kiasi kwamba unakuwa very surprised. Unaweza ukazungumzia the greatest of all time kwenye upande wa mpira wa miguu, Messi, Lionel Messi bwana hajui Kiingereza. Umeona, na hajawahi kujishaua kwamba eti anazungumza Kiingereza. Kwa hiyo kama unajua Kiingereza sio kitu kibaya, ni fresh, endelea. Lakini kama hujui wala usijilazimishe. Na pia vile vile usimcheke mtu kwa vile hajui kuzungumza Kiingereza, kwa sababu sio big deal, ni lugha tu. Messi anaongea kilugha cha kwao, mtatafsiri wenyewe, na mwamba anafanya vizuri na ni one of the best players ever happened, ever walked in this earth. So it is what it is bwana. Kiingereza sio ishara ya mafanikio au kuwa kwamba labda wewe ni genius kwa vile unaongea Kiingereza. So weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.